Na wafanyabiashara wadogo katika masoko ya jiji la Mwanza wamelalamikia mazingira machafu ya kuuza bidhaa zao kutokana na mrundikano wa taka ambazo uzoaji wake unachukua muda mrefu. Taka hizo zinadaiwa kukaa zaidi ya siku 4 bila kuzolewa kwenye dampo, hali ambayo inasababisha kero kwa wafanyabiashara hao. Mariam Simba ana undani wa taarifa hiyo.
Msimu huu wa mvua za masika umeleta usumbufu zaidi kutokana na uchafu kujaa maji. Hali hii ambayo inahatarisha afya za wafanyabiashara na walaji katika soko kuu la jiji la Mwanza na soko la Kirumba.
Hali ya hapa hata mimi hainiridhishi, lakini chanzo kikubwa ni halmashauri, kwa sababu halmashauri ilitoa utaratibu kwamba itakuwa inawapa tenda mawakala wa kuzoa taka. Ile inaonekana mawakala inaowapa ni wabovu, kuna mazingira fulani kama ya rushwa yanapitika pale katikati.
Kwa ushauri wangu mimi, labda waongeze bidii za gari ziweze kusomba taka zikauke hapa, kwa sababu hata kama wakiweka gari hapa ndani ya mbili au tatu zitaweza kuhimili huu uchafu na ukaisha hapa usiwepo, wakawa taka zinapokuja zinarushwa moja kwa moja kwenye gari.
Hili dampo lililoko hapa mbele linatuathiri kiasi kikubwa sana, kwa sababu na hii kipindi kama cha mvua hiki, wafu wanatoa huko machafu huko ndani wanaleta hapa ya uchafu ya matumbo ya samaki wanakuja wanamwaga hapa, kwa hiyo na athari inapatikana zaidi hapa.
Wateja hawajakata tamaa ya kupata mahitaji yao katika masoko haya kutokana na bei ndogo ya bidhaa zinazopatikana.
Kwa kweli madhara ni makubwa, kwa sababu hatuna jinsi, sisi ni lazima tununue kwa sababu tuna shida, lakini hali ya mazingira hairidhishi.
Uzalishaji wa taka katika jiji la Mwanza unazidi tani 300 kwa siku, wakati uwezo wa kuzizoa unaishia kati ya tani 220 hadi tani 230, sawa na asilimia 80 zinazozalishwa kwenye vituo vyote 22.
Tukizoa taka watu wakaja kutupa taka, gari limeshaondoka baada ya masaa mawili, it's obvious kwamba ile eneo itaonekana na changamoto na taka zitakuwepo bado. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tumezunguka sana, tumetembea, tumekwenda sehemu mbalimbali. Mambo haya pia yanakwenda na ushirikishwaji na ushirikiano. Japo jiji usafi tu peke yake sisi unatugharimu takriban shilingi karibia bilioni 1 kwa mwaka.
Hata hivyo, jiji la Mwanza linaendelea kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwa usafi kwa miaka 9 mfululizo licha ya changamoto zilizopo. Kufikia Julai mwaka huu, jiji hili linataraji kuongeza vifaa vya kukusanyia na kuchakata taka ili zisiwe na madhara yoyote ya kiafya kwa wananchi. Mariam Simba, Star TV, Mwanza.